Hii protector ni protection ya bondia mwenyewe. If you don't care, and we don't care also. Sisi tunaangalia gumshoe ya mtu. Sawa eh? Kama hajavaa kutumia, it is up to him. Fight iende. Ila last one. Next time put it.
Tuangalie kule mbele kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa mwamuzi Ramadhan Palasa.
Tiini amri zangu na mjilinde kila wakati. Kuna mtu mwenye swali? Touch glove.
Touch gloves. Lakini pia second out of the ring. Second out of the ring. Tunaanza raundi yetu ya kwanza. Second out of the ring.
Oscar Richard.
Hapo sasa hivi ni Oscar Richard maarufu kama Duke kutoka gym ya Narcos, lakini pia yuko na mpinzani wake na ni moja kati ya buti nyingine nzuri. Aogwa Mwita ndio mpinzani wa Oscar Richard, wanamuita Duge. Ni moja kati ya bondia ambaye ni mwepesi sana, na wote hawa bana ni orthodox kama ilivyo ada na kawaida. Mabondia wengi wamekuwa wakitumia orthodox katika stance zao, na nikwambie tu katika kitu ambacho tunategemea ni kuona fight iliyochangamka sana.
Nice counter.
Yes, na ukiangalia mabondia wote wawili wameingia wakiwa na wako aggressive, wakiwa wanarushiana zile jab unaziona, lakini sio tu kama wanaenda wanarushiana zile jab, lakini kuna umakini mkubwa sana kwamba kila mtu anavizia kuto kupigwa jab ambayo inaweza ikamletea matatizo mwanzoni kabisa, ikiwa ni raundi ya kwanza hii.
Kuna kitu najiuliza katika ile bukta aliyoivaa Oscar Richard imeandikwa Matthew. Sasa sijajua ni jina la nani kwa sababu Oscar Duge Richard, ile Matthew sijajua ni jina la nani.
Labda tutamsikia baada ya fight, labda kama mtangazaji wetu atalioji hilo.
Baada ya fight.
Yeah, nice right.
Sawa bana. Yes, Red Corner alikuwa ni Oscar Richard ambaye amevalia gloves nyeupe zenye bukta ya blue yenye mishirizi meupe na meusi, lakini blue corner yupo mpinzani wake ambaye ni Aogwa Mwita mwenye gloves za blue pamoja na bukta ya blue yenye star na nyeusi. Hii ndio fight yetu nyingine nzuri kweli kweli, mtazamaji.
Nimegundua kadri muda unavyozidi kwenda, bouts ambazo zinaendelea zina utamu wake kuzitazama. Angalia hili pambano sasa hivi, mabondia wanavyokuja wanashambuliana, lakini unaona hiyo 1-2 papo napiga body punch, jab imepita.
Naam. Nice one two, nice body punch. Toka raundi hii ya kwanza imeanza sioni huyu mpinzani wa Oscar Aogwa kama kuna namna anaweza kufanya akamstop Oscar.
Aogwa Mwita
Ila naona kuna uwezekano mkubwa sana wa Oscar kuimaliza hii fight kwa kulingana na aina ya bondia anayecheza naye.
Oscar
Kwanza nikiangalia kabisa huyu Aogwa anaonekana tumbo lake sio zima. Hata ukiangalia ile gadi yake ile jinsi namna ambavyo anaiweka, analinda sana sana tumbo, analinda sana tumbo.
Sio kama hajafanya sana mazoezi ya tumbo, kwa hiyo anaona moja kati ya sehemu yake ambayo ina madhaifu ni tumbo.
Nice right.
Acheze zaidi na tumbo lake kuliko hewani. Unaona anavyozuia.
Tumbo, matatizo ya tumbo sometimes sio tu eti kwamba ukifanya sana mazoezi tumbo linaweza likawa zima. Kuna matatizo yale matatizo tuseme ni matatizo sugu, yani matatizo ambayo mtu tu anakuwa nayo. Yeah, unaweza ukafanya sana mazoezi ya tumbo lakini tumbo bado likawa aliko fit, yani hata ufanye mazoezi vipi.
Yeah. Naona ameanza kukumbatiana, kukata momentum.
Naam.
ameanza kukumbatia, sio kukumbatiana, ameanza kukumbatia kwa sababu
Ameanza kukumbatia mapema
Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika.
umeona namna ambavyo anaugulia maumivu.
Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika.
Kuna panchi ambayo imemuingia na huenda ikampunguza kasi katika raundi inayofuata, kwa sababu moja kati ya sifa ya Oscar anapokuja huwa harudi nyuma. Yaani ni bondia ambaye anashambulia kwa kukufata, na ndio kitu ambacho mara nyingi sana amekuwa akitumia katika bout nyingi. Na angalia namna ambavyo amekuwa akitupa zile ngumi zake. Hapo amepiga body punch nzuri, ngumi ambazo unazipenda Saidi Bwanga.
Naam. Hata kwa mimi kwa hii fight ya ningekuwa Oscar pia ningeforce, ningekuwa nampelekea pressure mpinzani kulingana na aina au style ya mpinzani.
ya uzuiaji wake.
Yeah. Ningekuwa nampelekea ya, kwa hiyo hii game plan ya Oscar nadhani ni kwa sababu ameshamsoma mpinzani wake ni wa aina gani Na ndio maana ameenda kwa style ya kumpelekea pressure, kwa sababu unaona kabisa huyu mpinzani wa Oscar akipelekewa mashambulizi anashindwa afanye nini.
Kwa hiki tunachokishuhudia mwanzoni tu, raundi ya kwanza imetoka kutamatika, raundi ya pili ndio hii inaanza. Kwa namna ambayo tumeshuhudia raundi ya kwanza ilivyopiganwa kati ya Oscar Richard ambaye yeye amevaa gloves rangi nyeupe, ambaye yeye yuko upande mwekundu, red corner, dhidi ya huyu Aogwa Mwita ambaye yeye amevalia zile gloves za rangi ya blue. Kuna namna ambayo tunaweza tukashuhudia knockout kwenye hii bout.
Knockout inaweza ikapatikana, huenda ikawa ni TKO ama KO, kwa sababu ukiangalia uwezo wa uvumilivu kutoka kwa Aogwa Mwita, kwangu mimi kama nitakuwa niko sahihi, Saidi utanirekebisha, ama kama nitakuwa nakosea utanirekebisha.
Nice right.
Namna ambavyo namuona Aogwa, footwork yake, lakini pia ile endurance, uvumilivu wa zile panchi za Oscar Richard bado ni vitu vili tofauti. Imekuwa na kasi kubwa sana ambayo hata mwenyewe akipigwa anasikilizia katika uso. Unajua kuna kupigwa alafu unasikilizia mwenyewe katika mwili, lakini unavopigwa unasikilizia kwenye uso, sometimes ina reflect. Hata mtu anapokuona anasema yes, huyu amepata panchi fulani.
Na Oscar Richard anajua kabisa kwa kimo yeye ni mfupi, kwa kuna namna anatumia ujanja wa kupiga alafu anatoka anakaa mbali, hivyo kumwacha Aogwa Mwita
Yeah. Tumbo la Aogwa ni bovu kwa macho yangu, yani tumbo la Aogwa ni bovu, yani unaona kabisa Oscar akiwa karibu, jamaa kitu cha kwanza kukizuia ni tumbo lake.
Tumbo lake.
Yeah.
Lakini naye anajaribu kurusha jab
Nice body punch. Na ndo kitu ambacho hata Oscar mwenyewe amekiona kwamba huyu jamaa tumbo lake sio zima. Yani naona kabisa hapa.
kwa anajaribu kucheza na tumbo,
Yeah. Nice low jab. Nice one two.
piga combination.
Yeah.
Yes, angalia namna ambavyo anatakiwa. Mimi nahisi anachotakiwa kufanya Aogwa ni kwamba aweze kucheza mikono yake iweze kuwa flexible juu na chini, kwa sababu akizuia juu Oscar ni mfupi, anapiga body punch
Nice uppercut.
Umeona hapa cut ile imepita, anaweza akamaliza pambano ile.
nzuri. Yes, yeah. Anaweza akadondoka. Yes, of course. Anaweza
Oscar Richard anaweza akamaliza pambano kwa sababu tunamwangalia Aogwa
tazama sura yake inavyo reflect Aogwa, tazama sura yake inavyo reflect kwamba kuna maumivu ambayo anayapitia. Kwa sababu unapokutana na punch nzito sometimes uvumilivu unakuwa unakushinda, na ni kitu ambacho maybe kama akiweza kukihimili anaweza kumaliza raundi 8, lakini ikiwa ni vice versa tunaweza tusifike katika hizo raundi 8.
Kitu ukipigwa punch kama ile, Bwana Said Bwanga, ukapigwa punch kama ile, kitu gani kinakuingia kichwani kwamba oh, naweza nisitoboe hii round?
Naam. Punch kali kwa kweli kwa wakati mwingine inakustua kwamba hapa nipo vitani, unajua eh.
Yeah, of course.
Inategemea imefikaje. Kuna namna ikifika unajikuta upo chini tu yani watu wanashangaa, watu washakuvua viatu, network.
Network hamna.
Lakini kama imefika afu bado upo kwenye, yani haijatua ile sehemu yenyewe, yani kisawasawa,
Yeah.
Raundi ya pili imemalizika.
inakustua kwamba yeah, nipo ulingoni, natakiwa niwe makini.
Raundi ya pili imemalizika, na baada ya hapo tutakuwa tunaelekea kwenye raundi ya tatu.
Kwa hiyo kwa boxer ambaye yupo makini, hutoruhusu tena irudi kitu kama hicho kitokee.
Hii ni bout inayomhusisha Oscar Richard ambaye yeye
Ilikuwa ni 1 2.
Raundi ya pili imetamatika.
anamenyana na si mwingine
Yeah.
Sasa tutaenda kushuhudia raundi ya tatu, na tunaona raundi ya kwanza na ya pili Oscar Richard ambaye amevaa gloves nyeupe, yeye ametawala hizo raundi zote mbili.
isipokuwa ni Aogwa Mwita kutokea upande wa red corner.
Tuangalie raundi ya tatu, kitu gani ambacho Aogwa Mwita ambaye yeye yuko upande ule wa blue akiwa amevalia gloves rangi ya blue, kitu gani anaweza akaweka mezani kwenye raundi ya tatu, kwa sababu raundi ya kwanza na ya pili hakuwa mchezoni kabisa. Tunaona Oscar Richard ametawala ama amedominate raundi hizo mbili.
Abadilishe style of play kwa sababu anakimbia sana kwenye kona na Oscar amekuwa akimkatia ringi.
Second out of the ring.
Kwa hiyo nafikiri aweze kufanya movement, asikae katika eneo moja, kwa sababu kama ambavyo amezungumza Saidi Bwanga hapa kwamba tumbo lake haliko na ustahimilivu mkubwa kwa Aogwa.
Second out of the ring.
Kwa hiyo akiweza kukatiwa ring mara kwa mara inaweza ule uvumilivu ukamshinda na anaweza akashindwa kuvumilia maumivu akadondoka. Kwa hiyo aweze kutembea, asiruhusu kase mmoja, na kitu chengine aweze kucheza na uso wa Oscar Richard. Kwa Haiti inampa faida yeye kuweza kumpa panchi Oscar Richard, lakini sioni kwa sababu Unapotazama udhaifu wa mpinzani wako unatakiwa utumie udhaifu kama advantage kwako, lakini kwa Aogwa sioni kwamba anatumia hiyo advantage ya kimo chake kuweza kupiga box to box na mpinzani wake Oscar Richard.
Na ukiangalia Oscar Richard yeye ni mfupi, lakini namna ambavyo anaweza kutumia ule mkono wake kwanza kumzuia mpinzani wake Aogwa Mwita, alafu yani kama anapima jab kwamba hii inaweza ikafika hii, alafu ndo anapeleka. Kitu ambacho nilikuwa nategemea labda urefu wa Aogwa Mwita angeweza kukifanya kile ambacho Oscar Richard anakifanya kwa Oscar Richard, lakini yeye ndo anafanyiwa japokuwa ni mrefu. Kitaalamu ni nini bwana Saidi Bwanga?
Aogwa ameshindwa kuwa na footwork nzuri ya kucontrol hiyo distance ambayo unaizungumzia kwamba acheze kwa umbali kwa sababu ya mtu ambaye anacheza naye, lakini pia Oscar amebana, yani akitoa mguu wa Aogwa na yeye yupo ndani kwa sababu ashajua kwamba namuweza, nguvu nimemzidi, na hatoi jab mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo inampa nafasi ya Oscar Richard kuingia wakati wowote anaohitaji, na ndio kitu ambacho anakifanya. Yeah, ila kitu kimoja kwa Oscar angekiongeza kwamba angekuwa anafanya feinting za kuitafuta tumbo, yani kwamba anamuongopea tu kama anapiga juu, anapiga juu, sababu ili tumbo lake ili huyu bwana Aogwa ni bovu, yani anaonekana physically juu wapi wapi yuko fiti, mazoezi amejiandaa, amefanya mazoezi, lakini bado tumbo linaonyesha kwamba kuna udhaifu pale kwenye tumbo. Na maana unaona hata ile gadi yake yenyewe, yani haruhusu kabisa ngumi ya tumbo iweze kumfikia.
Naona imepigwa ile uppercut, imempata Aogwa na imemrudisha kwenye kamba.
Naam.
Anajaribu kutoka na Oscar Richard anaendelea kushambulia kwa kupeleka jab jab.
Naam. Nice.
Amepiga left hook imemkosa Oscar. Oscar Richard kama kuna namna anasema okay, hebu ngoja niweze kupumzika kidogo.
Nice counter.
Kampiga counter na imepita, amemweka kwenye kamba.
Ndo kitu ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba akiruhusu mazingira ya namna hiyo inaweza ikampa wakati mgumu, kwa sababu watu wengi ambao wanamfahamu Oscar Richard ni moja kati ya bondia ambaye anamaliza mapambano mapema sana, hasa pale ambapo anakutana na bondia ambaye anaweza akacheza naye.
Aogwa Mwita anajaribu
Na hata wakati tunaendelea na hili pambano, katibu wa Knuckles Gym Mahundu amenitumia message ananiambia, Hamisi, huyu Aogwa hamalizi raundi 8. Sijui ananielewa. Means kwamba kuna kitu ambacho tayari na wao wanakiona.
Naam.
Kwa hiyo Aogwa ili aweze kuweza kudominate hicho kitu, asikubali namna ambavyo Oscar anamlazimisha kuweza kumkatia ringi na kuweza kuruhusu. Kama panchi itafika moja katika eneo sahihi, tunaweza tukazungumza mengine.
Naam.
Naona kapigwa body punch. Raundi ya tatu
Mwisho wa raundi ya tatu imemalizika.
imetamatika.
Mwisho wa raundi ya tatu imemalizika, na baada ya hapo tunaelekea kwenye raundi ya nne.
Kuna burudani ambayo tumeiona
Hii ni bauti
Naam.
kwenye hii raundi ya tatu.
kati ya Aogwa Mwita ambaye anamenyana na Oscar Richard kutoka upande wa red
Ya, burudani ipo, lakini Oscar Richard anakosa tu kufanya, yani kuna
Finishing.
corner.
vitu vidogo tu yani akiviongeza fight inaishia mwisho, lakini sioni akivifanya tunaweza tukamuona huyo Aogwa anamaliza, lakini kwa mimi nisingependa kuona hicho kitu kwa sababu huyu mpinzani haonyeshi kwamba anaweza kumiliki mikiki mikiki au nguvu ya bwana Oscar Richard, ni kufanya tu setup. Naamini kwenye kona yake kuna kocha mkubwa, kocha Ramaja, ameliona na atalifanyia kazi.
Na tunamwona kocha anaendelea kutoa maelekezo kuhusiana na kile ambacho alikiona kwenye raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Naam.
Na umeona kabisa anakuambia piga maeneo ambayo yeye atashuka ili uweze kupiga uppercut.
Second out of the ring, second out of the ring. Na sasa tunaelekea kwenye raundi ya nne.
Na kama wewe ndio ulikuwa umezidiwa raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu, bwana Saidi Bwanga, kitu gani ambacho labda ushauri gani ambao kwenye kona yako mara nyingi huwa wanakupa kwamba bwana, raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu ulizidiwa. Je, raundi ya nne nini unapaswa kufanya ili kuweza kuzuia yale yaliyojitokeza raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu?
Naam. Kitu cha kwanza ni kuangalia kwa nini nazidiwa yani. Yani uangalie tatizo kwamba liko wapi, kwa nini ananizidi, kwa nini nazidiwa. And then ukishajua uweze ku nice counter, uweze kuziavoid hizo ngumi ambazo zinakufikia au zinamfanya mpinzani ya score. And then unapewa maelekezo mapya sasa. Haya sasa ukishakamata hivi, ukisha block hivi, na wewe fanya hivi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba uonyeshe uchangamfu ili na wewe uweze kuscore. Yaani kwamba ushajua sasa kwamba anapita humu, haya nazuia humu na mimi napita humu. Ndio kitu ambacho makocha wengi wanakifanya wakiwa wanawapa maelekezo mabondia wao endapo wanaona wamezidiwa.
Kuna namna ambayo bondia Aogwa Mwita yeye Anarudi zaidi kwenye kamba. Hii ni nini? Kwa sababu ameshashtuka kwamba hawezi kupigana na Oscar Richard katikati ya ring, hivyo anaona bora aende kwenye kamba.
Nice body punch.
Just hata kama atapigwa ngumi, kuna kizuizi ambacho kinamzuia.
Kuna body punch. Huyu jamaa Oscar, huyu jamaa nilichogundua kwamba huyu jamaa huku juu, yes, yani ukimpiga ngumi juu sio kwamba inamuathiri zaidi ya ukimpiga kwenye body. Yani naona zaidi ngumi ambazo zinamfanya athirike zaidi ni kwenye body punch, tofauti na juu.
Yes, of course, yeah. Kwa sababu
Unaona kabisa akipigwa body, yani kuna ile hali anafeel, yani unaona ile sura yake kuna kitu anakifeel yani. Yeah.
na ndio kitu ambacho anatakiwa akichukue kama advantage Oscar.
Nice one two. Yeah, unaona hizo ngumi zote za juu ambazo zinafika, lakini huyu jamaa anazivumilia, ila akiguswa vizuri body, na ndio maana unaona mikono yake muda wote ipo kwenye tumbo lake. Naam.
Na huenda akawa katika kambi amefanya mazoezi sana katika eneo lake la juu, na mazoezi yenu mnayajua wenyewe mazoezi ya uvumilivu.
Bro, eneo la juu hamna mazoezi. Yaani huo ndio ukweli. Ni kujilinda, yani kujilinda, lakini huo usugu inategemea na mtu alivyo.
Hamna mazoezi. Yeah.
Yeah, kuna watu bro, yani kuna mtu anaitwa Subriel Matias.
Kwani ukimtazama Aogwa kwa namna ambavyo unamuona. Yeah.
Kama unamfahamu huyo jamaa, yeye anakuja mbele unampiga vyuma au nitakutolea mfano wa Beterbiev, yule anapigwa kwa vyuma hadi anashuka, lakini anaendelea, ni ile roho yani, au Canelo yani, au GG.
Ndio Canelo, yes, yeah.
Unaona watu ni kwamba wanapigwa ngumi lakini wana uwezo mkubwa wa kuvumilia. Kwa hiyo kwenye uvumilivu hapo sasa inategemea na umbile la mtu, lakini sio kwamba kuna mazoezi eti kwamba unaweza ukavumilia ngumi ya kidevu, kwamba ukifanya mazoezi haya hata ukipigwa ngumi yake, hicho kitu hamna.
Ndio.
Hicho kitu hamna kabisa kwenye.
Naona kama Aogwa Mwita na yeye amerejea mchezoni.
Naam.
Naye anapiga jab, namuona anapiga left hook.
Naona naeka lead hand.
Anajaribu naye kumpimia Oscar Richard.
Yeah.
Amejaribu kutumia tekniki nzuri ili waweze kwenda kupumzika walau dakika moja. Na unaona namna ambavyo amekuwa na experience kubwa Aogwa, ndio kitu ambacho kinamsaidia.
Mwisho wa raundi ya nne. Mwisho wa raundi ya nne. Hii ni Mafia Boxing Promotion ambao leo tunakwenda kufunga mwaka na kukaribisha mwaka mwingine 2026.
Unajua ukiwa na uzoefu sometimes hata ukipotea njia hauwezi kutetereka ama kupata pressure. Una dominate akili, lakini pia unajua namna gani ya kuweza kuondokana na ile pressure ambayo umeipata.
Lakini tupo hapa pia kwa ajili ya wadhamini wetu wakuu. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi, Dhahabu
Ndio kitu ambacho anakionyesha Aogwa.
Umeona ile body punch ambayo alipiga?
Cosmetics kutoka pale Kinondoni,
Yes.
Yaani kila body punch ambayo itafika kwa usahihi,
lakini pia tunao Silent Ocean Sipo Bahari pamoja na
Kama hiyo ya.
unaona sura ya mpinzani inavyokuwa.
Kilibat, bila
Yes, yeah.
Sura ya huyu nani Aogwa.
kuwasahau Asas Tanzania, lakini pia tunao GNS Logistics kutoka Tanzania, bila kuwasahau Robion Pharmacy, Kombe Real Estate, bila kuwasahau Bona.
Tofauti na juu. Yaani akipigwa juu anaweza akavumilia, ila ukiona kuna body punch imefika, basi kuna namna sura yake utaona inaonyesha kwamba ameifeel ile ngumi.
Endelee kutambua uwepo wa mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion Ali Zayub.
Na kuna namna ambayo ukimwangalia Aogwa Mwita kadri raundi zinavyozidi kwenda, na yeye kuna kama anafurahia hivi kwamba okay, nimesalimika raundi iliyopita, nimeingia raundi hii. Yani kama anapigana tu
Yeah.
Second nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo.
yani kumaliza pambano, yani raundi zote zimalizike na sio kupambana kwa ajili ya kumpiga Oscar Richard.
Tunaenda kwenye raundi ya tano.
Yeah, kwa sababu ya aina ya mpinzani ambaye anacheza naye Oscar Richard ni bondia mzuri bro. Kwa hiyo kama unaona kabisa unaenda, yani unacheza unaona kabisa kwamba nafanikiwa, nafanikiwa. Yeah, inakupa matumaini kwa sababu kashamuona ni bondia mzuri. Yeah.
Tunaona pambano raundi ya tano imeanza.
Nice. Kama masiara bwana Aogwa anaweza akamaliza fight. Yeah. Tofauti na matarajio ya wengi. Naona hata Ehe.
Umdhania aendie kumbe sie.
Na akaja kufanya kitu cha ajabu, watu wakashangaa. Naona kuna hapa kati moja imepita, kama ingempata mtu.
Anachotakiwa kukifanya Oscar katika eneo kama hilo ni kuweza kurudi nyuma na kuweza kuandaa setup nzuri kwa ajili ya kuweza kupata ile combination.
Naam.
Lakini anapomfuata kumbuka Aogwa ni mrefu, amekuwa akitumia advantage ya mikono yake kuweza kumavoid Oscar, na ndio maana unaona mara nyingi sana wanapokuwa close sana Oscar anakuwa anashindwa kufanya finishing kwa sababu ya advantage ya mikono, lakini kimo cha Aogwa kinamsaidia sana katika mazingira kama hayo.
Na Oscar Richard na yeye ameamua sasa kutokusimama eneo moja, anafanya movement kwenye ring, hivyo kumfanya naye Aogwa aweze kutembea. Hii ni mbinu ya kuweza kumdhoofisha ama kuhakikisha kwamba unajaribu kunyonya zile nguvu za mpinzani wako.
Yeah, yani amini Oscar kuna namna anataka kupiga body punch lakini anamuonyesha mpinzani. Kwa hiyo mpinzani anapata unajua mimi nataka nije nikupige sehemu fulani na kuonyesha ile. Wewe lazima utajiandaa kwamba nikwepe au nikamate au nifanye nini. Lakini kama angekuwa anamfanya setup kwamba anaanza juu then anapiga chini, huyu jamaa tulikuwa tunamuokota. Ila tu kwamba anaenda kupiga body, yani anamuonyesha kwamba mimi nakuja kupiga tumbo. Yeah, lazima hata wewe nakuonyesha mimi nakuja kukupiga kichwani bwana.
Lazima nilinde.
Lazima utalinda, lakini kwamba sikuonyeshi na kugusagusa alafu napiga sehemu fulani.
Niulinde. Sahi.
Na ndio kitu ambacho anatakiwa Oscar akifanye.
Timing imekuwa mbovu.
Yeah, timing.
Angalia Angalia kitu ambacho anakifanya, amekuwa akimshika ili ashindwe kuweza kupambana zile combination.
Naam.
Kama kuna namna Aogwa ana
Kuna uppercut anazipiga Aogwa, Oscar naye anatakiwa awe makini.
Faida ya Aogwa urefu, akirusha zinafika.
Nice right.
na pia atulii sehemu moja, anafanya movement, lakini movement zake zote huwa anakimbilia kwenye kamba, na hii yote ni kutokana na ufupi wa Oscar Richard.
Naam.
Kwa hiyo Aogwa anaona kabisa kama nikipiga labda left hook ikapita,
Yeah.
Naam.
huyu mimi si nitakuwa nimeinama, Oscar Richard anaweza kapata nafasi ya kucounter. Kwa hiyo ili niweze kuwa kwenye mazingira salama zaidi ni kuhakikisha kama hapo ameenda kwenye kamba, just kwa sababu anaweza akapiga Oscar Richard akicounter, basi yeye awe kuna sehemu anaegemea, hata kama atapigwa ngumi itamsaidia kuweza kurecover. Ni technique nzuri sana ambayo anaitumia Aogwa.
Naam.
Naona sasa hivi anakumbatia
Kuna message nimepokea hapa kwa mzee wangu, mzee Mitabendi, anakwambia huyu Aogwa kama mzee lakini anamaliza round.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika.
Mdau huyo wa ngumi ni mzee mkongwe sana kwenye ngumi.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika.
Kwa hiyo yeye anachungulia ngumi kwa jicho la ndani zaidi.
Niendelee kutambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa kakangu Hamis Mwinjuma almaruf Mwana FA, lakini pia tunaye Mheshimiwa DC kutoka wilaya ya Mvomero, kaka yangu Maulid Doto yuko hapa ndani, lakini pia
Anakwambia huyu Aogwa kama masiala anamaliza fight. Na kweli ndio tunachokiona raundi ya 6 hii. Hatuoni dalili kwamba Aogwa labda ameelemewa, kwamba kuna knockout au vipi. Unaona kabisa kwamba Aogwa anaweza akafanikiwa kumaliza hii round.
na
tunaye mwenyekiti wa TPBRC kaka yangu Patrick Nyembera, bila kumsahau mtendaji mkuu wa waamuzi wa ngumi za kulipwa Tanzania Dr.
tukimwangalia kocha wa Oscar Richard analalamika kwamba mbona umalizi pambano, mbona umalizi pambano, unaona nafasi hapo ya kumaliza pambano lakini umalizi.
Kulwa Makaranga. Tunaelekea kwenye round ya sita. Tunaelekea kwenye round ya sita.
Mbona hapo anaendelea kutoa maelekezo kwa bondia wake Oscar Richard kuelekea raundi ya 6 hiyo.
Tunaelekea kwenye round ya sita. Second out of the ring.
Ila ilikuwa ni pambano zuri sana kulitizama.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Pambano mawili ambayo yamefuatana, hili na Yusuf Changarawe na Abdi Kisenga na hili la Oscar Richard na Aogwa.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Naona ni mapambano ambayo yamechangamka zaidi.
Yeah, yani mapambano ambao watu wengi ambao walikuwa hawatarajii kukiona hicho ambacho wanakiona, ndio hii inatuonyesha kwamba kila mtu sasa hivi akiambiwa kwamba anaenda kupigana, anafanya mazoezi, anajiandaa kweli, anajua mimi naenda kufanya mchezo wa hatari, kwa hiyo natakiwa niwe fiti. Oscar sasa kwenye kona yake ameambiwa force fight. Yeah, naona hata kocha.
Na tumeona ana force kweli fight.
Naam. Nice combination. Aogwa naye akubali, anajibu yani.
Anachofanya Aogwa anapiga pasi na kuangalia target yake ni wapi, kwa sababu
Hiyo watoto wa mjini wanasema nipe nikupe.
Yeah.
Unapiga napiga.
Yeah.
Ngumi raha namna hii, watu hao wanapishana, sio kuviziana.
Yeah.
Lakini Aogwa kama sasa ameamua kutumia urefu wake, tunaona anapiga ngumi lakini akiwa mbali, hataki kumsogelea kabisa Oscar Richard.
Yeah, ngumi za huyu nani Aogwa zingekuwa zina madhara. Lakini anarusha, ila ni ngumi fulani ambazo kama anapapasa yani.
Nyepesi, hazina uzito ule ambao unaweza ukampelekea madhara.
Yeah. Yeah, kwa hiyo inamfanya Oscar kuingia muda wowote ambao anauhitaji. Kama hivyo, kama hivyo, yeah.
Kwa kama Aogwa angekuwa na ngumi nzito, hata Oscar angeogopa kuingia.
Nice. Ngumi yeah, inamstop yani kwamba unapewa taarifa wakati unakuja unakutana nayo hivi, unakuona kama kuna taarifa unaipokea kwamba unatakiwa niwe makini.
Naona ampiga jebu.
Naam.
Unaona ampiga jebu ile. Oscar ameisikilizia.
Yeah, ilikuwa ni right hand hiyo hapo.
Naona Oscar anaisikilizia, naona haja counter na yeye ameamua kwanza kutulia, sababu anajua madhara. Kama angeendelea kucounter, ina maana angekutana na nyingine, tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi.
Naam.
Labda ile knockout ambayo tulikuwa tunasema Aogwa anaweza akakutana nayo, angekutana nayo mtu ambaye tulikuwa tunategemea angeweza kumknockout Aogwa.
Mtu yoyote anaweza kufanya chochote kwenye boxing. Yaani usimtarajia ndo huyo huyo anaweza kufanya kitu afu ukawa bado unajiuliza imekuwa kwaje?
Ukashangaa.
Ya, ndo boxing.
Aogwa naye anapiga piga 1-2.
Nice body. Yeah, fight ambayo watu hawajaitarajia. Hey, nice right.
Aogwa naye anajibu mashambulizi na naona hii ni technique ya kutaka Oscar amfuate kwenye kamba.
Naam, na Oscar alitengeneza engo vizuri sana pale.
ameshindwa kutumia
Aogwa
Nice jab.
vizuri yani.
huu ni ujanja wa Aogwa kutaka kukimbilia kwenye kamba. Hata kama atakutana na ngumi ya Oscar Richard, basi kuna kitu cha kuegemea.
Huyo Aogwa kweli mkongwe. Unaona pale kaona kijana anataka kufanya nini, ngoja nipoze kwanza, nikamkumbatia kidogo. Ili apoze poze kidogo. Inaruhusiwa, sio
Wahenga hawajawahi kukosea, utu uzima dawa.
Naam. Kashakwepa mishale mingi, vita nyingi kapigana, anajua kila kitu kwenye ngumi.
Nakwambia ukimwona nyani kazeeka
Hasa
Kakwepa mishale
kakwepa mishale mingi.
kwa mfano leo hii yaani utamwambia nini mzee kama mzee wetu wa Matumla au mzee kama Chichimawe unakutana naye?
mingi. Yeah.
Na umeona kakutana nayo jab.
Nice one two.
Oscar kakutana na jab.
Naam. Nice one two.
Hiyo
Nice, nyingine imekubali.
Oscar imemuingia, unamuona anavuta pumzi, anajaribu kufanya timing aweze kuona kama mpinzani wake
Kana yes. Yeah. Ane
Raundi ya sita imekamilika. Raundi bado mbili.
kiutani utani.
Raundi zinaisha bwana.
Mwisho wa raundi ya sita imekwisha kumalizika. Mwisho wa raundi ya sita imekwisha kumalizika, na baada ya hapo tunaelekea kwenye raundi ya saba.
Kiutani utani Aogwa anatoboa.
Bauti hii itakuwa ni bauti yenye raundi 10.
aja
Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi,
Namuona mheshimiwa naibu waziri
Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na
Mheshimiwa Charles Msonda yuko hapa.
na michezo
Michezo Mheshimiwa
Yupo na mwenyekiti
Naibu Katibu Mkuu
Hamisi Mwinjuma
wetu pale.
Wizara ya Ujenzi Mheshimiwa Charles Msongo
maarufu kama Mwana FA.
Hamisi Mwinjuma
tunaye katika viwanja.
Yes, yeah.
Mwana FA
Charles Msonda tunaye katika viwanja vya Posta.
Lakini pia yupo mkuu wa wilaya ya Mvomero ya mkoani Morogoro, namzungumzia Mheshimiwa Maulid Doto,
Raundi 8,
ndio
bila kumsahau mwenyekiti wa
bout yenye raundi
huyo.
chama cha ngumi
8.
Naona wamekutana na Julio hapa.
Asante.
Jamhuri Kihwelo Julio.
Second out of three.
Tarantino.
Second out of three.
Hapo anaweza bwana Taifa Stars vipi kule?
Wasaidizi nje ya ulingo.
Ambia Taifa Stars hakuna tatizo, liko Master Gamondi mzee Kipara. Morocco lazima atakaa tu.
Ipo
Raundi ya saba ndio hii hapa inaenda kuanza. Tunaona Oscar Richard naye sasa hivi kidogo anajaribu kumsoma mpinzani wake Aogwa Mwita mwenye gloves rangi ya blue. Naona Oscar Richard sasa hivi, Oscar Richard naye ameingia kidogo akiwa na tahadhari kubwa,
Andika.
hayupo tena aggressive kama alivyokuwa ameanza zile raundi za mwanzoni, na yeye sasa hivi anacheza kwa tahadhari. Aogwa anaonekana kuleta hatari hasa katika hizi raundi za mwishoni mwishoni kuweza kutamatisha pambano hili. Aogwa kama kawaida yake amerejea kwenye kamba kuhakikisha kwamba anamvuta Oscar Richard aje kwenye kamba ili na yeye aweze kucounter pale ambapo Oscar Richard ataweza kupiga ile jab ama left hook, akipata mwanya wowote na yeye aweze kucounter.
Mbwembwe sasa. Ukiwa na uhakika mbwembwe zipo, lakini umakini ndio unaotakiwa. Nice check.
Unaweza ukafanya hivyo, umechuchumaa afu mtu akapeleka jab ukakutana nayo wakati unanyanyuka chali.
Yeah.
Refa anahesabu, pambano limeisha.
Kabisa.
Kwa hiyo hakuna mbwembwe hapa. Hizi raundi za mwisho ni raundi za kucheza kiakili sana, maarifa pamoja na tahadhari kubwa.
Nice job. Nafikiri kashaona kwamba Aogwa hana ngumi ya madhara na anacheza tu amalize basi, ndio maana unaweza ukamuona kama hivyo anatengeneza engo, anapigana muda wote, akitaka kuingia anaingia, akitaka kucheza anacheza, akitaka kuleta mbwembwe analeta, kulingana na aina ya mchezaji ambaye anacheza naye.
Anasema bwana, cheza ukiwa tayari una kitu mkononi, usicheze ukiwa huna kitu mkononi.
Naam. Yeah.
Mambo yanaweza kubadilika muda huo wote ule ndani ya ulingo.
Kabisa kabisa.
Lakini kwa namna moja unaweza ukalizungumzia katika engo mbili. La kwanza, Oscar Richard alikuwa na nafasi ya kuweza kumaliza pambano mapema, lakini alishindwa kuweza kutumia timing nzuri kwa ajili ya kuweza kumaliza mapambano. Lakini la pili, uvumilivu wa Aogwa. Ameonyesha uvumilivu mzuri, lakini pia ameonyesha ukomavu wa bondia. Unapomzungumza bondia ni ukomavu. Yani the real meaning of bondia ni ukomavu, ndio kitu ambacho amekionyesha. Sikiliza namna ambavyo mashabiki wanaendelea kumhype kwamba wanamuita babu means kwamba licha ya kuwa anaonekana kwa macho ya usoni unaweza kumuona anaweza asifikishe raundi 8, lakini kwa kile ambacho anakideliver hata mwenyewe Oscar Richard amekuwa very surprised kwamba nimefikaje raundi ya 7 hadi hivi sasa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu chengine ambacho naweza nikasema ni kizuri kutoka kwa Aogwa.
Hii ndo maana halisi ya kusema kwamba hakuna kijiji kinachokosa wazee, akiwa anamaanisha
Na ameshakwepa mishale mingi. Yeah, kwa hiyo anajua ana mbinu zote za kuweza kwamba naweza nikacheza nikamaliza. Yeah.
Raundi ya 7 imetamatika. Hii ndio ile unaenda unamdanganya baba yako, natakiwa ninunue four figure.
Mwisho wa raundi ya 7 imemeweza kumalizika na baada ya hapo tunaelekea kwenye raundi ya mwisho.
Mzee anajua kabisa umempiga, ila anakupa tu hela.
Bauti ita kwenye bauti yenye raundi 8 na sasa imemalizika raundi ya 7, tunaelekea kwenye raundi ya mwisho.
Hapo
Niendelee kutambua uwepo wa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI na mheshimiwa mbunge kutoka Handeni
alipiga right ambayo ilifika, alijibu jab ambayo haikuweza kufika. Angalia namna ambavyo
Umeona
mjini, huyu si mwingine ni mheshimiwa Ruben
amepiga.
ndicho nilichokuwa nakizungumzia kwa Oscar Richard.
Kwagilwa, naye tunaye.
Kuna namna wakati anaenda kukwepa
Lakini pia muda mchache kutoka sasa tunategemea pia kuwepo na waziri wa nchi ofisi ya Rais na maendeleo ya vijana Mheshimiwa Joel Nanauka.
ile jab ya Mwita, wakati anasimama akakutana na left hook. Sema ile left hook ya Mwita Aogwa haikuwa na nguvu.
Lakini pia nitambua uwepo wa Omari Clayton, mkuu wa itifaki.
Kama ingekuwa na nguvu tungeweza kuzungumza kwamba hili pambano lilikuwa limemalizika raundi iliyopita.
Hii knockout ya Mama season number 7. Enjoy.
Lakini Oscar ameonyesha ukomavu mkubwa, anaonyesha ni bondia ambaye ana maarifa makubwa na namna gani anavyoweza kwenda toe to toe na bondia ambaye ana uzoefu mkubwa.
Second out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Na baada ya hapa tunaelekea kwenye round ya mwisho, final round.
Hiko ni kitu ambacho tunatakiwa tumsifie Oscar Richard, bondia kijana lakini amekutana na bondia ambaye ana uzoefu mkubwa na still bado anaendelea kupambana naye ulingoni.
Na kocha kaonya pale sasa, sija akuamuru, nafikiri akuamuru kwamba box. Unaruhusiwa kupiga ngumi ukiona refa ameamuru kwamba box, maana yake pigana. Nice left hook. Raundi ya mwisho bwana, kama utani.
Aogwa Mwita.
Nipo na ndugu yangu hapa bwana Babu Chidi Saidi wa jina wangu mmoja hivi Rastaman. Anakwambia bwana huyo mzee bwana, si wenyewe tulijua raundi ya kwanza ya pili hawezi kutoboa, lakini unaona sasa hadi raundi ya 8 hii bado mzee anaonyesha yani kwamba
Walete. Ndio. Of course unajua ukiweka range anafika miaka 40, lakini katika professional eyes amepambana mapambano takriban 6-7 hivi, na kiasi kikubwa amepoteza mapambano 4, amepata sare moja na ameshinda moja.
naam, referee anamuonya.
Anamkumbusha kwamba we have to box na sio kupoteza muda.
Yeah.
Wahenga hawajawahi kukosea, jungu kuu huwa halikosi ukoko.
Naam.
Ndo maana hii ambayo Mwita Aogwa anajaribu umeona?
Nice left hook. Nice left hook. Hey, hey, hey.
Anatakiwa kufanya timing nzuri, asikubali kukumbatiwa.
Sasa
Akifanya timing nzuri Oscar anaweza kumaliza. Angalia namna ambavyo anamtegezea mazingira ya kumpiga.
Na Oscar anataka akae pale pale ili asitoke.
Oscar ana panic kwenye kufanya maamuzi. Oscar ana panic kwenye kufanya maamuzi. Akishaona amepata punch ya kwanza, ya pili, mara nyingi sana amekuwa akipanic kwenye kuhakikisha anafanya setup ya finishing.
Aogwa Mwita umeona anavyotumia bega lake kuweza kumkinga Oscar Richard. Umeona anavyotumia kiwiko kama anamweka mbali afu ana punch.
Na ile inaruhusiwa, amenyanyua kiwiko kabisa hivi.
Na hapana, sija hiyo kwa kuweka kiwiko kwa kweli sidhani kama inaruhusiwa kwa sababu ni hatari. Ni hatari, lakini sijawahi kuona pia mtu akionywa kwa kuweka hivyo, kwa sababu wewe boxer unacheza naye si unaona kwamba ile ni hatari. Ukiifuata utakuwa wewe ndio umeifuata hatari sasa. Kwa hiyo wewe hapo ni wewe sasa unaicheza naye.
Yeah.
Wakati mwingine ni hatari kwa wewe ambaye unaweka, kwa sababu unakuwa umeshatoa mkono kwenye eneo lake la ulinzi, kwa maana unaruhusu mtu akupige chini akupige na juu. Yeah, nice.
Na Oscar Richard anaona kabisa kuna mwanya wa kuweza kumaliza hili pambano bila kwenda kusikiliza majaji wanaamua nini. Na unaona anajaribu kupeleka punch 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 jab, lakini Aogwa Mwita amezidi kuwa mjanja. Anajua kabisa sasa hivi natakiwa nicheze kwa timing. Round ya mwisho, muda unaelekea kuisha, kijana atakuja atataka amalize pambano mapema. Kwa hiyo ni namna gani naweza nikabuy time mpaka hii pambano liweze kumalizika.
Naam.
Na kuna faida kubwa kusikiliza kwa matokeo ya majaji kwa sababu you never know.
Nice counter right.
Umeona namna ambavyo amemshika. Kama asingemshika alikuwa anaenda chini kwa sababu tayari alikuwa ameshapoteza stamina.
Yeah.
Wamefanikiwa kumaliza raundi 8.
Fight imeisha, fight imekamilika na raundi zote 8 tumeona mzee
Mwisho wa mpambano. Mwisho wa mpambano, na baada ya hapo tusubiri official results kutoka kwa majudges.
Pambano limetamatika. Ilikuwa moja kati ya pambano zuri sana kulitazama, lilikuwa na burudani ya kutosha. Aogwa Mwita kwa kweli kutoka ule upande wa blue inabidi tumpe pongezi, ametupatia pambano zuri sana.
Na namuona yule jamaa wa Macheni yule.
bwana Macheni. Umeona zile cheni zake?
Na bauti iliyokwisha kumalizika ilikuwa ni bauti nzuri sana, na matokeo nayo kwenye karatasi yangu, na matokeo ni kama ifuatavyo. Pendo Njau ametoa 79 kwa 73, Abdalla Neneko ametoa 80 kwa 72, na jaji namba 3 Mwinyi Mila yeye ametoa 80 kwa 72 pia. Kwa mantiki hii, mshindi wetu kwenye bauti iliyokwisha kumalizika ni kutokea upande wa Red Corner, Oscar Duge Richard. Asante.
Maamuzi ya majaji.
Asante sana DJ.